Karibu katika sehemu ya tatu ya mkasa wa ndoa yangu. Sehemu ya pili imeishia pale ambapo nimekuwa nimemgundua mume wangu na mwingine mwanamke, basi nimepanga nguo zangu na kwenda kwetu nyumbani. Mume wangu kipindi aliporudia amenikutana mimi siko na huku akijifikiria wapi atakaponitoa, lakini fasi ya kwanza alipowaza nimekwenda, amejisi nimeenda kwetu. Naam, asante sana msikilizaji, umetufuatilia katika mkasa wetu. Msikose kutusubscribe, kutulike na kushare. Kama kawaida, tutakuwa tukiwakabidhi mikasa tofauti tofauti, na wewe unatusikiliza kwa mara yako ya kwanza, ningekushauri anza katika sehemu ya kwanza, utanielewa kipi ninachokizungumzia ndani ya mkasa huu wa ndoa yangu. Karibuni sana. Naam, siku zote ajuaye uchungu wa mwana ni mzazi. Niliporudi nyumbani kwa mamangu mzazi, amenipokea huku nikiwa nalia, akanambia, binti yangu Zamda, kwa nini unalia? Nikamwambia mamangu, baraka zako kwa siku ya leo zimegeuka uchungu kwangu. Akanambia, binti yangu, sijakuelewa, hebu niambie vizuri. Nikamwambia mama, tatizo ni mume wangu, nimemgundua na mwingine mwanamke, lakini kuliko kunibembeleza yeye ameniongezea machungu. Akanambia, kivipi tena? Nikamwambia mama, nimekimbia nyumbani nikiumia nikilia, nikazani atakuja basi kuniambia amefanya kosa lake. Ni cha kunishangaza amemfuata yule mwanamke, ndio maana nimechukua maamuzi na kuja huku. Mamangu ameshangaa na kusema, ha, yani amekupa talaka? Nikamwambia bado mama hajanipa talaka. Akaniambia basi kwa hiyo atakuja hapa tena. Nikamwambia mama, mimi simtaki. Tulipokuwa tukiongea na mama yangu huku mume wangu amenipigia simu, lakini nikakataa kumpokea. Mamangu akaniambia, kwa nini umpokee mume wako? Nikamwambia mama, sina haja kumpokea leo, ameniuzi. Basi nilipokwenda kulala, ilipofika majira asubuhi, mume wangu amekuja kwa akitubembeleza mimi na mama yangu. Mama yangu kwa sababu ya huruma akanambia, Zamda binti yangu, naomba mhurumie mume wako atarudi tena. Basi nilipomsikia mama yangu ni mwenye huruma, na mimi nimechukua maamuzi ya kumsamehe mume wangu. Nikamwambia niahidi kama hatarudia tena mbele ya mama yangu. Ameniahidi katu katu. Nikasema sawa, isiwe shida. Tumechukua safari na kurudi nyumbani kwetu. Tulipofika nyumbani, nilimpa haki yake kama kawaida, amekula tunda lake kwa usahihi na ufasaha. Tulipomaliza nikamwambia mume wangu, acha kunifanyia yote kwa sababu mimi nakupenda, napenda ndoa yangu, ndio maana sitaki niumize, na kama nimeondoka ili nikupe elimu, usije ukarudi yale mimi siyapendi. Mume wangu amenikubalia, basi tukafanya ya kwetu kama wanandoa. Tulipomaliza mume wangu ameniaga na kuniambia kwamba anaenda sehemu ambapo ni kwa marafiki zake. Nikamwambia sawa mume wangu, safari njema. Alienda huku na mimi nikasema cha kwanza niende sokoni. Nilipokuwa nimeenda sokoni, sijui kimenikuta ni kipi gani, nimekuja kushangaa gari ikinigonga. Gari iliponigonga nimekuja kufumba na kufumbua, niko hospitalini. Nimeshangaa sana mimi kuwa hospitalini. Nikasema aje tu mimi wananigonga, nitakuamka. Daktari akaniambia hauwezi kuamka kwa sababu hali yako ni mbaya. Nimekuja kujikutana mguu, basi mguu wangu umekuwa umeugonga kabisa, umekuwa umevunjika. Nimelia sana na kutoa machozi. Nikasema hapa sasa ndio mwanzo wa shida mimi kuongezeka. Siku zote wanakuambia Mswahili, baba, unapokuwa na shida amini ni mtihani Mungu anakukabidhi ili apime imani yako. Basi na mimi usiku nimekuwa na shida, maana nimeepuka shida ya kwanza mpaka kuja nyingine shida. Nikazani nimekwepa shida, kumbe ndio naenda kwa nyingine matatizo zaidi. Nilipokuwa ndani ya hospitali nikiangalia mguu wangu umevunjika, nilitafuta simu yangu ili nimpigie mamangu na mume wangu niwaambie kwamba nipo hospitali nimefanya ajali, lakini sikuikuta. Nikamuuliza dokta, akanambia hajaiona. Na yule mtu ambaye amenifanyisha ajali na kunigonga, nilimwambia ukoona simu yangu kaka? Akanambia hapana, sijaiona. Na akanambia tena, dada, mbona kipindi napokuja nipo njiani nimekuona upo mwenye mawazo, kipi kilichokukuta? Nikamwambia kaka yangu ni marefu sana yalipo ndani ya ndoa yangu, ndio maana umenigonga. Akanambia pole sana. Nikamwambia asante sana, bora umeleta hapa hospitali, hakuna shida. Ndio yule kaka nikaona anampigia mwanaume mmoja hivi, sijui ni akua akimpigia nani, akimwambia kwamba alifanya ajali, aligonga mtu. Sasa yule mtu kwenye simu nikasikia sauti inataka kufanana kama ya mume wangu, lakini sikubainisha. Nikasema ah, saa zingine watu wanafanana masauti, na laiti ningelijua kwamba huyu kijana aliyenigonga ni mdogo yake na mume wangu, mimi sikulijua. Nimekuja kujua baadaye kwamba huyu kijana aliyenifanyisha ajali na kunigonga kumbe alikuwa ni mdogo yake na mume wangu. Kipindi aliponigonga amekuwa anakuja kututembelea, lakini mimi sikulijua hilo, nimekuja kulijua baadaye. Yule kijana alipomaliza kuongea msimu akanambia, dada samahani, acha kwanza nikakuletea chakula kwa sababu mimi nimekuwa natoka safarini, nilikuwa nikielekea kwa kaka yangu, lakini kaka yangu ameniambia kwamba alitoka, alimwacha mke wake, nitamkuta pale. Sasa ile ninakuja kufumbua nikutana nimekugonga wewe dada yangu, samahani sana. Nikamwambia kaka, usijali, kila kitu kinatokea na sababu ya Mungu. Akaniambia sawa basi, nikakuletea chakula. Yule kaka ameondoka na mimi nikabaki nikafikiria mambo mengi sana. Nikasema mamangu atajua aje ama mume wangu atajua aje? Yule kaka aliporudia amenipa chakula na kuondoka, mimi nikakula chakula nikamaliza. Siku zimeenda, mimi niko hospitali, nimekuwa sijui kipi kinachoendelea. Mume wangu yeye hakuwa hajui kipi kilichonikuta, au mama yangu amekuwa hajui kipi kilichonitokea, kwa sababu mume wangu alikuwa akimpigia simu mama yangu na kumwambia sijafika hapo, lakini mama yangu ananiambia hapana, tangu kipindi tulipoondoka mpaka hivi sijarudia. Walipokuwa wakinitafutisha wakakata tamaa. Sasa siku moja huyu kaka ambaye amenigonga alikuja hospitali akifurahi. Nikamwambia kaka, mbona yule hakuna tofauti na jinsi ninavyokuzoea? Akaniambia dada yangu, acha tu, hautoamini kakangu Kubwa anaoa mwanamke wa pili kwa sababu mwanamke wa kwanza alipotea na kutoweka, hivi amejiongeza wa pili. Mimi nikasema oh, basi hongera sana kwa sababu kaka kwa anaoa. Hayo mambo mimi siyapendi. Yule kaka katabasamu, na laiti ningelijua kwamba huyo kaka nayemzungumzia ni mume wangu mimi anayekuoa mke wa pili, kwa sababu mimi kuumia singemruhusu mume wangu aoe mwanamke wa pili. Nimekuwa niko hospitali, mama yangu hakujua kipi kilichonikuta ama mume wangu hakunijua kipi kilichonitokea, na mpaka kuchukua maamuzi ya kuoa mwanamke wa pili sikujua kipi kilichoendelea. Naam, asanteni sana msikilizaji, umetufuatilia mkasa wetu wa Ndoa Yangu. Msikose katika mwendelezo wa sehemu ya nne ili tujue kipi kilichoendelea. Je, huyu Zamda alikuja kugundua kwamba yule mwanaume anataka kufunga ndoa ni mume wake, ama mamake na Zamda alikuja kugundua kwamba binti yake Zamda yuko hospitalini? Msikose kutusubscribe, kutulike na kushare ili muwe wa kwanza kupata video zetu. Karibuni sana.